Studioni niko naye Patrick Musila Muia ambaye ndoa yake ya sasa hivi leo hii tunaongelea miaka kama 15 hivi. Yaani kupata amani na raha ya ndoa ambao watu hupata wakati ambao wametoka wameenda fungate kule wanapata. Yeye bwana kuanzia aoe basi imekuwa ni masaibu bana masaibu. Lakini kuonyesha yani kwamba yeye ni mwanaume ambaye yuko strong, basi hajawahi toka kando ya mke wake despite ile masaibu ambayo mke wake amepitia. Patrick, mumeanza treatment pale
Tumeanza tu.
ya saratani, unaona mke wako yani anaanza kudhoofika kiafya na nywele zote mwilini zinapotea mpaka malaika vile. Were you still seeing your wife attractive ama kidogo ulianza kuona ai?
Nilikuwa namuona attractive kwa maana sikumpenda juu ya ile sura. Ni ile from the bottom of the heart.
No.
So nikimuona namuona kama bibi yangu. Nikimuona namuona ingawa tu uso umengeuka, umekuwa there is deformity.
Kwa sababu kuna shimo hapa hivi na mdomo kidogo umeenda kando.
Kuna ile shimo ilibaki na mdomo kidogo tu umegeuka. Unamuona tu kuna change kidogo, lakini bado unazidi kumpenda. Bado unazidi kumpenda.
Patrick, kufikia hapo najua lazima kuna wazazi walianza kuongea na wewe na ndugu zako na pia colleagues wako kwamba bwana ni nini, why would you suffer na huyu?
Hata wengi, in fact wengi walikuwa wananiambia nioe. Kwa nini usimfukuze? Nikamwambia, kuna wengi huwa nawaambia kama huyu mke angejua nitamuoa na awe na haya mashida hangekubali. Kwa hivyo alikuwa amejitolea. Hata wakati nimekasirika huwa sitaki kufikiria kumwambia ondoka uende. Natulia. Natulia, naambia Mungu nipe nguvu.
There must be a time, Patrick, ambao unasema no, enough is enough. Time kama hiyo ishae kufikia?
Shainifikia, lakini wazo lingine linakuja linanikumbusha kwamba watoto wanatoka kwa Mungu, ni zawadi. Leo neno linanirudisha tena. Unaona, maugonjwa ninaambia Mungu amponye. Ni kwa maana katika hii dunia tunaishi sisi ni wapita njia. Utapata magonjwa, lakini utafanya namna gani?
Patrick, lazima kuna watu ambao mlioa wakati mmoja ama colleagues wako ambao unawajua, unawaona yani venye wanaendelea, yani unatamani maisha yao na
Huwa ninatamani sana. Huwa natamani kwa maana kuna wao wameoa, hata kuna mwingine nilikuwa namwambia sasa mtoto wangu wa kwanza angekuwa mtu wa form 2 ama form 3.
yani mawazo wanakujia.
Mawazo inanikujia, ananiambia anaweza kuwa huyu wa form 2. Lakini hata ilifika mahali bibi akaniambia nioe.
Ye mwenyewe alikupa ruhusa.
Akanipa ruhusa. Lakini huwa nazidi kumwambia hiyo jambo kwanza lazima upone. Na siwezi fukuza wewe.
What happened, Patrick?
Lazima
What happened mpaka anakuambia bwana oa?
hata nioe na yeye ni mgonjwa, hakutakuwa na furaha.
Patrick,
Tena ile ndoa nilifanya ndoa, niliapa mbele za Mungu. Ilikuwa ni ndoa ya kanisa.
kwa shida kwa raha.
Kwa shida kwa raha. Kwa hivyo pale kuna umefungwa, lakini haujafungwa ni kwa maana huwezi ya kuoa. Hapana.
Patrick, nikuulize swali.
Ni Mungu.
Hiyo siku ambayo anakuambia mume wangu oa, ilikuwa mmekaa chini baada ya chakula ama tu ilitoka tu wakati maongezi yenu?
Si siku ya kwanza. Leo niambia tafadhali Patrick, wewe usiwahi sema wazazi wako wasiwahi sema hapana, niwaambia hapana, nilikuoa wewe. Kwanza lazima nikushughulikie upone. Hii ofisi ambayo, hii shimo ambayo iko hapa, huwa sana sana huwa sitamani sana kukuona ukiwa hivyo. Ningetaka kukuona ukiwa vile nilikuoa. Ndio ninakushughulikia. Hata kuna dawa huwa ananunua. Kuna dawa huwa ananunua ya kupaka after chemotherapy, after radiotherapy 33. Kuna dawa huwa anapaka pale. Inaitangwa chloride jelly. Na hiyo huwa inatoka 5500. Either 2 weeks imeisha.
Nataka zingine.
Umeoa ndoa miaka 15, hujawahi pata amani katika ndoa yako. Ni ile amani unayopata ni kusema tu kwamba thank you God kuweza kunipatia masaibu haya.
Ni ukweli.
You are a strong man, bro.
Amen. Thank you.
I know very many men that cannot undergo what you're going through and still remain strong like this.
Thank you.
Kaka, umemtoa mke wako hospitali, anaendelea na hizo chemotherapy, unanunua madawa ya kuweza kumtibu. Ndugu yangu, mara mwisho labda kupata haki yako ya ndoa kama umeenjoy ile ambayo yani ni haki ya ndoa, pengine unakumbuka hata ni lini, and you even get it?
We, ni kitambo sana kwa maana ni ule tu wakati hakuwa ametolewa fibroids, ametolewa kila kitu. Huo wakati niseme tu ndio nili enjoy sana, lakini saa hii ni kidogo kidogo tu. Lakini unaomba Mungu akuwezeshe.
Kuna wakati ambapo alikuwa anakuencourage kwamba uoe na hata pia anakupatia dadake kwamba anachukua dadangu sasa, ndugu yangu,
Alikuwa encourage. Lakini nilimwambia hiyo haiwezekani kwa maana hiyo pia ni laana. Sitaweza. Alijaribu kunipatia lakini nikamwambia. Alijaribu kuniambia si uchukue fulani. Na tumeongea naye. Hata wakati mwingine akakuja kwa nyumba yake, akaenda safari akajifanya amechelewa.
ili ubaki na dadake pale.
Lakini hakuna kitu kilitendeka.
Ulikataa.
Ikataa, nisimama imara. Kwa maana kupoteza, afadhali upoteze chochote huku duniani lakini mbinguni upate umewekewa mahali pazuri.
You are a strong man, bro.
Amen. Thank you.
Wow.
Ile shida tu imekuwa ni mambo ya pesa, kutafuta hapa na pale. Mpaka bibi yangu anione amepona.
Ndugu yangu, bila shaka Patrick, una mawazo mengi sana maishani mwako kuanzia mwaka 2004 mpaka leo. Najua bado una mawazo mengi sana kwa sababu mpaka leo najua mke wako hajapona. You know, haya mawazo yamekuaffect labda in any other way
Yameni affect kwa maana wakati mwingine unafikiria kama mwanadamu. You stop now thinking spiritually. Unafikiria kama mwanadamu.
kidogo, unavua Ukristo kando.
Unaona hata Abrahamu, hata wakati wa Abrahamu alikuwa hana mtoto.
Naam.
Pia unaacha yale sasa. Unaacha kufikiria sasa kimungu. Unafikiria sasa kiwewe. Sasa katika ile hali kufikiria, kajipata tu niko na diabetes. Sukari ikapanda juu.
Wow.
Sasa hii niko under medication.
Yaani unamtibu mke wako, unamtibu mke wako na wewe pia.
Kina nazidi natubu na najitibu sasa. Sana sana huwa nanunua madawa hata Glucomet. Sasa nimefika ile inaitwa Glucomet M.
Wow.
Lazima nimeze per week, per day one. Wakati mwingine unameza sukari inaenda juu, inaenda chini kabisa, inakuwa ni shida. Lazima utafute sukari tena.
Have you ever given up, Patrick?
I have never and I will never. I will struggle.
Nini inakupush you survive, bro?
Ile inanipush sana ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu, kukaa katika uwepo wa Mungu na kusoma Biblia, kuelewa ya kwamba kutoka hapa kuna maisha mengine.
Pengine ukienda church na mke wako, unaona haya labda kutembea naye kama amedhoofika.
Iko tu ya mwanadamu, lakini unajikaza na unampenda, kwa maana hakuna lingine unaweza fanya. In fact kile huwa nafanya sana ni kuomba na kuuliza Mungu ni nini, lakini anakupatia maandiko na kuambia in the book of Job chapter 14 verse 7 kuna matumaini kwa mti ambao umeukatwa unaweza kuchipuka tena.
Naam.
Ninatumainia ya kwamba nitachipuka.
So bado una hope kwamba yani Mungu atafanya miujiza.
Niko na hope ya kwamba kansa iliisha kwake, kwa maana yale maombi nilimwombea akiwa Kenyatta wakati alipopata results.
Naam.
Nikamwambia cancer will not kill you. I have destroyed the cancer cells in your body.
Naam.
I believe the cells are not there.
Naam.
What is the problem which is there now? Ni ile hali ya kuconstruct, reconstruction of the face again.
Ili angalau sura irudi kama kawaida.
Ili sura sasa irudi. In fact now I don't think about the cancer now.
Naam.
I believe ashapona.
Na pengine mambo ya mtoto akusumbui tena.
Mambo ya mtoto, na mtoto ni zawadi.
Naam.
Kwanza apone, mengine atakuja baadaye. Hata nimeenda to an extent nikamuadoptia mtoto ili nataka asikie kama mama.
Wow. Yaani ajihisi vizuri yani.
Mtoto anaitwa Rafael.
Naam.
Kijana mdogo.
Miaka mingapi hivi?
Sasa hii ako na 1 and 3 months. 1 year and 3 months.
Wow.
Sasa nataka ajihisi kama mtoto. Hata yeye na amefurahia kwa maana yeye hata wakati mwingi alinunua napkin kuliko kununua Pampers.
Ili uone mke wako amefurahi tu yani. Ili yani
Anataka afue, asikie. Sasa hiyo nikaona amenunua napkin.
Naam.
Nikasema hapa yeye anataka Kuona akifua, which is good. Anataka kuishi yale maisha ya kuwa mama, ya kulea mtoto.
Wow. Ya kulea mtoto. And she's happy right now.
She is happy, she is very happy woman.
Wow.
Very happy. In fact she is very happy mpaka yeye huwa hakosi kuomba.
Patrick. Wow.
Hakosi kuomba.
Patrick, wewe ni mwalimu, haujaandikwa na serikali, ambapo mshahara pia walimu tunaojua venye uko duni.
Sijaandikwa na serikali. Kidogo.
How you managing to juggle between your own health, ya mke wako, chemotherapy na hizo, na unaambia kwamba operation inakuja, unafanya aje ndugu yangu?
Sasa unaomba tu. Unaomba rafiki. Kuna wakati hata sikuwa na pesa ya kumnunulia dawa hii ya chloride gel.
Ukafanyaje?
Kaomba tu rafiki yangu akanipa. Unaona? Mshahara ni kidogo, lakini wakati mwingi marafiki hunisaidia. Nawaambia sina hii. Kwanza ile sasa imenikamba kabisa. Ni hii operation. Yeye hajui yale ninaendelea kwake.
Naam.
Anaweza kosa kujua. Ni kwa maana lakini mimi hata huwa nataka nimfanyie surprise. Nimwambie sasa twende hospitali ukafanyiwa operation, pesa nimepata mfadhili ama zimetosha.
Na hiyo operation inahitaji hela ngapi hivi?
Daktari aliniambia hii si rahisi, iko na pesa, iko na pesa more than 2 million, 2.5.
Wow.
Yeah, in fact the letter is there. Ni vile tu nimeacha nyumbani, ungeiona.
Na NHIF hapo kidogo itasaidia?
NHIF inasaidia kidogo.
Naam.
Yeah, inasaidia. Inasaidia, hata ilisaidia wakati wa operation nini chemotherapy.
Bani Karanja anasema kwamba everything is God win. One day, one time will come to enjoy your marriage. I'm crying and I'm so sorry bro. God will help you and God will give you peace. Please give me your number. I want to help you with something small that I have. Banana Tanga anasema kwamba lot from Kericho jameni. Wah, kesi mashina anasema Survivor Series jameni. Billy, for real, story ya Patrick ni ya uchungu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Ujumbe wangu kwa Patrick, never give up bro. Patrick ni one in a million. We, anaitwa Kolodi Media. No? Anasema kwamba pole sana Patrick kwa masaibu ambayo unapitia. Endelea kuwa na moyo huo huo. The best way to find yourself is to lose yourself in service of others. The story is very frightening but God is great. Anakuambia kwamba usome Joshua 1:9.
Be courage.
Ngine sema Survivor Series ya leo jameni, it's so touching. Brother Patrick, pole sana, na mimi pia nitakuwa nakuombea. Billy, tafadhali usimwache Patrick atoke bila kupeana nambari yake ya simu. Leo Nabuki anasema kwamba the situation of that man is very serious but the man has power, condemn it and God is in control. Mpatie nambari yako Patrick jameni.
Asante. Na wa wote ambao wangetaka kunisaidia, ningetaka kusema kwanza ni asante kwa kabla hawajanisaidia. Namba yangu ni 07 11 442 705. Ile ingine ni 07 23 389 135. Ya kwanza nimesema 07 11 442 705. Ya pili 0723 389 135. Wote ambao wananisikiliza, ningewaomba munisaidie mke wangu apate operation na nifurahie, nifurahie na Mungu atawabariki zaidi.
Angalau uendelee kuenjoy ndoa yako.
Yes.
Ni story ya Patrick Musila Muia. Wow. Hey. Yaani wewe kama kwa mfano unasema kuwa unapitia masaibu ndugu yangu. Hey. Sikiza tu story ya mwenzako. Kuna story ya misalaba kwamba unaambia Mungu, bwana, huu msalaba wangu ni mkubwa, anakuambia utupe kwenye ile room. Unaenda alafu nakwambia chagua, unachagua ule mdogo zaidi alafu nakwambia huo basi ndio ndio wako. Keep on keeping on Patrick.
Amen.
All the best bro.
Thank you.
Kila laheri kaka, na mahali ambapo tunaweza kusupport kaka, bila shaka utatia mkono wetu na tupigie simu ndugu yangu, itakuwa tupo.
Asante. Asante.
Encourage Patrick kwa kumtumia Bible verses. Encourage Patrick kumpigia simu, kumpatia moyo. 0711 442 705, 0723 389 135.